Sifa zote za ujenzi wa nyumba nzuri wanazo Danube Home. Hapa ndio utapata vitu vyote vizuri vya ujenzi wa nyumba za kisasa. Karibu GSM Mall, Pugu Road, Dar es Salaam.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Jambo la kwanza ni kuhusiana na mradi wa maji Kigoma. Tulikuwa tuna mradi wa maji ambao una thamani ya dola za Kimarekani milioni 16 ambao ungeweza kutatua tatizo la maji la manispaa ya Kigoma Ujiji kwa 100%. Na mradi ule ulikuwa uishe mwezi Machi mwaka 2015. Bahati mbaya mpaka sasa mradi ule bado haujakamilika. Bunge la mwezi Februari mwaka 2016 niliuliza swali hapa bungeni na wizara kupitia kwa naibu waziri wakasema kwamba mradi huu utakwisha mwezi Oktoba mwaka 2016. Na baadaye Mheshimiwa Waziri akafanya ziara katika mkoa wa Kigoma na akatembelea mradi huu na akawa ametuahidi kwamba mradi huu utakamilika mwezi Disemba mwaka 2016. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mchango wangu bungeni mwezi Mei mwaka jana nilitahadharisha serikali kwamba mkandarasi aliyepewa kazi hii ya ujenzi wa mradi huu tayari amefilisika na anatumia fedha ambazo tunamlipa kulipia madeni yake katika maeneo mengine ambako anadaiwa kwenye miradi mbalimbali duniani. Lakini serikali ikasema kwamba italishughulikia swala hilo. Kwa masikitiko makubwa sana, mwezi Januari mwaka huu mkuu wa mkoa wa Kigoma ametangaza rasmi kwamba mkandarasi huyu amefilisika. Imeleta taharuki kubwa kwa wananchi wa manispaa ya Kigoma Ujiji na hawaelewi sasa nini hatima ya mradi huu tena. Kwa nilikuwa naomba serikali iweze kutoa maelezo ya kina katika majibu yake kuhusiana na swala hili, sababu ni mradi muhimu sana, ni mradi ambao tumeuhangaikia, ni mradi ambao fedha za wafadhili zimetoka zaidi ya shilingi bilioni 32 na tunashindwa kuelewa ni kwa nini serikali haijachukua hatua inazostahili. Na nasikia mkandarasi huyu hana mradi Kigoma peke yake. Mkandarasi huyu ana mradi pia Musoma, na mradi huo pia na wenyewe unasuasua. Kwa hiyo waziri atakapokuwa analieleza hili, sio kwa maslahi ya Kigoma peke yake, ni pia aangalie namna gani ambavyo tunaweza tukapambana na wakandarasi wa namna hii ambao wanachukua miradi hawaimalizi na kusababishia wananchi kero nyingi sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, la pili ni swala la umwagiliaji. Mwaka jana nilizungumza kwenye bajeti ya Wizara ya Kilimo na vile vile nilizungumza kwa maandishi kwenye bajeti ya Wizara ya Maji, na pia nilizungumza na waziri mwenyewe, na waziri alikuja Kigoma na akatembelea mradi wa umwagiliaji wa Mto Luiche. Tarehe 5 mwezi wa 6 mwaka 2015, Katibu Mkuu wa Wizara ya Mambo ya Nje alimwandikia barua Katibu Mkuu wa Wizara ya Kilimo na Chakula wakati ule kuhusiana na mradi wa umwagiliaji wa mpunga katika bonde la Mto Luiche. Barua ile ilikuwa na kumbukumbu namba CHC 325 395 0142, ambapo katibu mkuu aliisaini na kuagiza jambo hili liweze kufanyiwa kazi. Na katika barua ile katibu mkuu wa Wizara ya Mambo ya Nje aliambatanisha barua kutoka mfuko wa maendeleo wa Kuwait, Kuwait Development Fund. Barua ile ilikuwa ni tarehe 24 mwezi wa 5 mwaka 2015. Na kilichopaswa kufanywa upande wetu sisi ni kufanya detailed feasibility study ya mradi huu ili mradi huu uweze kufadhiliwa na Kuwait Development Fund, na hivyo tuweze kuwa na mradi mkubwa sana wa umwagiliaji na kuzalisha zao la mpunga katika manispaa ya Kigoma katika bonde la Mto Luiche. Lakini mpaka sasa mheshimiwa, na nilikuwa naangalia bajeti hapa ya Tume ya Umwagiliaji, nimeona kwamba pamoja na kwamba tulipisha bajeti ya shilingi bilioni 6 katika bajeti ya mwaka huu, fedha ambazo zimeshapelekwa Tume ya Umwagiliaji ni 13% tu ya fedha ambazo zilitakiwa, na sasa hivi tumeshafikia nusu ya mwaka wa fedha wa bajeti. Naomba nipate maelezo ya serikali. Na jambo hili linahusu wizara tatu. Linahusu Wizara ya Umwagiliaji, Linahusu Wizara ya Mambo ya Nje na linahusu Wizara ya Fedha, kwa sababu Kuwait Fund wana desk pale Wizara ya Fedha. Tuweze kupata suluhisho la jambo hili, kwa sababu mradi huu ni mradi mkubwa sana na ni mradi ambao unaweza ukatatua tatizo la chakula katika nchi yetu. Na kama mmefahamu, sasa hivi nchi yetu inakabiliwa na baa la njaa, chakula ni kichache, hakitoshi. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa na miradi mingi ya umwagiliaji, na mradi mmoja muhimu sana ni huu mradi wa bonde la Mto Luiche. Mimi nitakachokifanya kwa mara nyingine, tampatia waziri barua zote hizi ili aweze kushauriana na mawaziri wenzake, waziri wa fedha na waziri wa mambo ya nje, tuweze kupata suluhisho la jambo hili. La mwisho ni la kitaifa. Kamati ya Kilimo imependekeza kwamba tuongeze shilingi 100 kwenye bei ya mafuta ili tuweze kupata fedha za kutosha kwa ajili ya mfuko wa maendeleo ya maji. Sipishani kabisa wala sibishani na kamati swala zima la kuongeza uwezo wa mfuko wa maendeleo ya maji ili kuweza kutatua tatizo la maji, sababu ndio tatizo kubwa ambalo wananchi wetu wanalo. Tatizo langu tu ni kwamba lazima tuwe aware kwamba kwa wiki tatu zilizopita bei ya mafuta kwenye soko la dunia imeongezeka kwa 30%. Kwa hiyo maamuzi yoyote ambayo tunayafanya tuangalie namna gani ambavyo tusipeleke mzigo kwa wananchi wa kawaida. Lakini tunalo suluhisho katika jambo hili. Miaka takriban 10 iliyopita tulipitisha sheria kwa ajili ya kutoa fedha kwenda REA, fedha kwenye mafuta ya taa, mafuta ya dizeli na mafuta ya petroli. Kwa kiwango kikubwa sasa hivi REA imefanikisha malengo yake ya kuweza kufikisha umeme vijijini. Kwa hiyo tunachoweza kukifanya kwenye sheria ya fedha, na ningeomba tufanye marekebisho kidogo kwenye mapendekezo haya, ni kupunguza shilingi 50 kutoka kwenye fedha ambazo zinakwenda REA, kutoka 100 mpaka shilingi 50, na tupunguze shilingi 100 kwenye fedha za mafuta ya taa ambazo shilingi 100 kwenye fedha za mafuta ya taa zinazokwenda REA. Fedha hizi sasa tuzipeleke kwenye maji. Kwa maana hiyo ni kwamba tutakuwa tumebakiza gharama za mafuta zitakuwa ni vile vile, na sekta ya maji itakuwa imepata fedha za kutosha kwa ajili ya kuweza kutatua tatizo hili la maji. Ni muhimu tuweze kufanya hivi kwa sababu baadaye tunaweza kujikuta tumesababisha mfumuko mkubwa wa bei bila kuweza kufanya mambo haya kwa uangalifu ambao unatakiwa. Kwa hiyo nilikuwa naomba tu watu wa kamati ya maji, sipingi hoja yao na iunga mkono, lakini tuirekebishe kwa namna ambayo itaweza kuondoa mzigo wa
Mheshimiwa Zitto, muda wako umekwisha.